Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mambo vipi mwanafamilia, mimi naitwa Nondo Official na hii ni Mino TV. This time kwenye exclusive interview tuko na Harmorapa, handsome boy wa Bongo Flava. Tuko naye hapa na ana mambo mengi sana kushare na sisi leo, na sisi tuna
Sio Bongo Flava, sema handsome boy wa dunia babu, mbona nikosea sana? Sema handsome boy wa dunia.
handsome boy sio wa Bongo tu, dunia nzima.
Wa dunia. Aya, bongo bongo nchi ndogo sana kiberiti babu, yani nataka sema duniani kote. Call me handsome boy in this world. Say handsome boy in this world.
Handsome boy in this world.
Yeah.
Okay. Hongera sana na nowadays tunaona Kiingereza kinapanda sana Harmorapa.
Because I'm live at the out of country, you know what I'm saying?
Una live out of this country.
Oh, yeah, right.
Kwa sasa hivi unaishi wapi?
Out of country, UK for my brother LIL WAYNE, so I'm living together, so for doing something, doing music, I'm doing for everything, so can do business like yani, in order to move forward.
Okay.
Yeah.
Kwa unaishi na LIL WAYNE.
Yeah, of course, bro. You know, my brother call me Africasti, Africasti to sharing of daddy. We see
Ndio maana umeongeza hadi tattoo.
everything you see at my face, you see my face, you see my mami maunyama, my brother like how handsome, take your gift here. Yes, I'm receive, then I wearing.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi Harmorapa sio msanii wa viwango vya wasanii wa Tanzania tena.
Ukiongea hivyo unamaanisha who what?
Namaanisha je, ina maana kwa kuwa umeanza kuishi UK unasema unaishi na LIL WAYNE, wewe sio msanii tena wa viwango vya wasanii wa Bongo Flava, si ndio?
Ah, mimi si niko level ingine.
Kwa level nyingine.
Yani mimi ni tofauti ni yani yes, that it.
Okay. Speak about kile ambacho kinaendelea mitandaoni ya Harmorapa.
Kipi?
Majuzi nimeona video yako unalalamika mtandaoni kwamba design kama mwanao sana
So remember, don't remember that. So
mwanao sana mkali wenu kama kidesign kakuaibisha.
mwanangu sana, unajua mwanangu sana. Yaani ukisema mwanangu sana unamjua wewe.
Maana kwenye video ulisema kwamba mkali alikuwa mwanao lakini ni kama anazingua.
Wapi nilikosema? Wapi nilikosema mwanao?
Kwa hiyo mkali wenu sio mwanao.
Sio mwanangu, hawezi kuwa mtoto wangu mweusi kama yule.
Kwa Bongo wanao ni akina nani wale washikaji wako hapa Bongo?
Sina mwana bongo yani.
Kuna mwana yote.
Yeah.
Ila collab yako na ALIKIBA ilishia wapi?
Itakuja tu Mungu, wakati wa Mungu utafika, afu gome itatoka muda wote na saa yote, siwezi kusema lini, mwaka gani, siku gani, lakini ipo time itafika yani.
Kwa hiyo goma liko tayari au bado ndo namshawishi brother muweze kuingia studio, kwa sababu ni muda mrefu ulizungumzia about hiyo issue.
So many things can be doing, so kwa hiyo unakuta vitu vingi vinaendelea hivyo na nini na nini na nini, so lakini mimi na imani time ikifika kila kitu kitakuwa open tena zaidi yani. Afu hiyo sihitaji sana kuzungumzia au kuweka sana maneno, lakini something like you do. Yes.
Kwa hiyo hutaki sana kuweka maneno kuhusu collab yako na ALIKIBA, lakini muda ukifika
Yeah. Yes, kwa sababu saizi na vitu vingi sana. Yes, kwa hiyo means time ikifika everything already send my people you see. Yeah.
uone kama kwa wakati huu ambao ALIKIBA yuko on fire ndio ingekuwa vyema labda ku release.
Fire ndo nani?
Yani ndio yuko on top anafanya vizuri, magoma yake yanaenda sana. Uone kama ilikuwa time nzuri na wewe pia ungepush hilo goma lako ili liweze kutembea.
Kumbe umesema hivyo. Kwa hiyo saizi mwache kwanza, yes ndo ana yuko hivyo sasa, lazima ucheki na nini yani. Yeah. Okay.
Kidesign watu wanasema kwamba Harmorapa umepotea kwenye rada ya muziki, kwenye muziki.
Wapi? Poteaje? Si unaniona basi tunatoko bro something nipoteaje?
Kwenye muziki, kwenye muziki.
I mean, sidhani kama imepotea. Labda nipe point ambayo imenyoka ni 100% ili niweze ku understand well because I'm talking English only, so na do something, I'm do music, I'm do so I'm raising my song soon as possible. So last week I'm raising song Kalisanda, you know say so what did you say? Who is somebody who says that?
Okay. Labda kaka, labda tuweze kujua kitu kimoja Harmorapa. Nadhani unauona muziki wa sasa hivi unavyoenda na Harmorapa ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa kwenye Bongo Flava. Unadhani kwa sasa hivi nani msanii ambaye anakukosha sana kwenye Bongo Flava ambaye anafanya muziki ambayo kwako na wewe pia unaona kabisa huyu ana kill kabisa?
For everyone can do good, so I love it. Yeah.
Unapenda nyimbo za wasanii wote?
Yeah. Wote hadi wataalamu.
Watu wanakuzoea kwa ubunifu. Lini naona unafikiria kufanya ubunifu kwenye show kama alivyofanya Diamond majuzi?
Ah, kweli watu wanitegemea sana na wanajua kwamba hapa mnyama always, unajua ni mtu fulani hivi kama ulivyosema professional designer, so sometime unakuta yes, mimi na imani mimi vitu vyangu waga vifanani na mtu yoyote, umeelewa? Sema hao wanadu vitu ambavyo vina the same na fulani au something mwaka fulani alido something, so unajua yes, like watu kama na remember hivyo wanakumbushiwa hiyo issue imekaaje, so lakini me as me, so na do kitu ambacho je kukiona katika ni toka umezaliwa mpaka hizo ndevu, so hizo ndevu zako yani kabla hata hujawa na ndevu, afu ule uko kwa mama kule ile unalilia uji mtoto ng'e, so kwa hiyo mimi na do kitu ambacho sitaki kifanane na mtu yoyote.
Kwa hiyo ile show ya Diamond alivyoingia na majeneza uliiona?
Si ndio kwambia vitu ambavyo vipo the same fulani hivi ambavyo sio hauwezi kuelewa, mtu kashangaa sana kwa sababu vitu ambavyo vishatokea sana.
Kwa hiyo ushawahi kufanya na wewe ile before?
Ah, no, mimi I'm not do, yani siwezi kufanya joke ya kuingia kwenye jeneza. Unajua jeneza babu wewe unaisikia?
Huwezi?
Siwezi yani.
Unaogopa?
Hapana, unajua sometimes ndio artist is nini creative, so lakini kuna vitu hata mimi mwenyewe I'm do, lakini siwezi kuvuka ile
Harmorapa anamchukulia Diamond kama nani?
like artist. Yeah.
Ana ambaye anakuzidi vingi, si ndio?
Yeah, well.
Okay. Harmonize je?
Oh, niuzie kwanza mnyama hapa nini yani
Hiyo chain shilingi ngapi Harmorapa?
vitu ambavyo hivi hivi vinaeleweka tu, dola kadhaa mtu anaelewa kabisa hizi, unajua sio vitu
Kama dola ngapi Harmorapa? Mashabiki zako wamekumisi sana leo, tunataka uzungumze nao. Wajua Harmorapa sasa hivi
mashabiki mimi najua wananimiss na mimi nawamiss pia, so lakini wajue mwana niko okay, so yes, mimi na do vitu vingi, yani nafanya vitu vingi, so business, music, movies, so this one, yes, so I want to move forward, you know what I'm saying? So where my people, you know, Harmorapa here, I'm here, so everything can be happen soon as possible.
ulimwachaje Lil Wayne?
You know, so my brother, so like me, I move. Yes, I'm African, so I'm to greet my moms, you know what I'm saying? Yeah.
Yuko poa, lakini yuko poa kabisa Lil Wayne.
Of course, yani.
Ndoa yako inaendeleaje Harmorapa?
Sina ndoa babu, changanya, sijai kuoa mimi.
Hujawahi kuoa?
Sijai.
Zile zilikuwa kiki ambazo ziliwahi kutrend mitandaoni, unaoa kabisa?
Wapi? Location hizo picha tu.
Ah, ilikuwa location ya. Okay. So tuambie sasa hivi kwenye collabo zako ambazo umepanga kuja kukill nazo mashabiki ni collabo za kina nani na kina nani?
Haziwezi kusemwa muda huu kwa sababu ndio hivyo, unajua wanasemaga hata kobe akinama unajua anatunga sheria. So kwa hiyo mimi na imani tu, mimi nataka tu saizi watu waone, unajua ukiongea sana na kwa ile is not better. Watu inabidi tu yaani watu kiu wakate kiu kwa matendo, so unaongea tu day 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 day. So kwa hiyo kwa sababu najua na vitu vingi ambavyo nimeshaviandaa ya, kwa hiyo watu mimi naomba tu pia mashabiki zangu waendelee kunisupport, unajua, so I need your support. Kwa hiyo
Tumzungumzie kidogo Marioo. Marioo ni mwanawe.
ndo nani ba kutoka huo wana toka lini ushawahi kunisikia au huo wana toka lini au ushawahi kunisikia mimi nishaongelea kuhusu niga?
Lakini unamjua?
Nikisema sijui si nitakuwa nadanganya sana au
Unamjua sana Marioo.
yeah, of course.
Toto Bad. Nyimbo zake unazifeel?
Mbona mgusia yeye kwani tuongee mambo yangu mwanangu mimi kwani
Okay, sasa kwenye mambo yako, sasa tunapoenda kwenye mambo yako hutaki kuongea. Mimi nimekuuliza ngoma zako unatoa lini? Unasema kwamba hutaki sana kuongelea mambo ya ngoma zako sasa hivi.
ngoma natoa as soon as possible, yani unajua ile.
Na
Kwa hiyo mashabiki ndio maana I'm talk about I need your support from mashabiki, you know what I'm saying? So kwa hiyo as soon as possible I'm raise song. Yes, session tena session yani freestyle session 1 because watu waje kumuona huko ndio hiyo surprise au sio? Ndio maana kwa sitaki ni talk kwa honest kwa sababu unakuwa anakuja tofauti as a negative mtu ambapo anafikiria, you know what I'm saying? So kwa hiyo soon as possible, almost in this week, so I'm drop freestyle session 1, you know what I'm saying?
Okay.
Kwa hiyo watu watarajia vitu vingi na wataona maajabu mengi kwa sababu mnyama, yes, nimejipanga na kwa ajili ya hiyo tu kuona kwamba okay kuna some people like honestly kama like jokes in rap, so yataka nionyeshe this is rap man, you know what I'm saying?
Okay, na mashabiki zako wa Harmorapa wanatamani kuona kushirikiana na wasanii wengine wa Tanzania. Labda nani msanii ambaye kwa sasa hivi Harmorapa unafikiria labda anaweza kutokea katika project zako zinazofuata hapa kati?
Siwezi kusema huu Lakini muda ukifika watu wataona tu kazi na huyo msanii ambao I needed, so au I'm doing now something, so music of course, so itakuwa hivyo yani.
Okay, kwa kumalizia malizia kabisa ningeomba unipe top 5 yako ya artist ambao wanafanya poa sana kwa sasa hapa Bongo.
Siwezi kuzungumzia hilo. Siwezi kuzungumzia hilo.
Uweze?
Siwezi.
Okay, kwa twende tumalizie kabisa.
Sasa nazungumziaje sasa? Wewe unajua au wajue? Unajua ujue?
Mimi nawajua lakini wa kwangu sasa wewe lazima tujue wa kwako pia.
Ndio hao hao yani basi.
Sasa okay, au akina nani sasa Harmorapa?
Sawa. Sasa mimi nikizungumzia hao ndo ambao unajua wewe nitajia wewe top 5 yako, wewe sijui 6 yako, sijui 10, afu mimi nitakwambia ndo hao hao tena. Yaani mimi nitakuunga tu mkono. Kwa sababu si wewe sasa nikupinge baba. Wewe si ndio uko street unaona, you see me I'm not living out of street, so you know say kwa hiyo because I have, sometimes inaweza like song in street is popular, lakini himself myself not hata sije kuisikia kwenye sikio, you know say.
Hivi bebe wako anaweza akawa mzuri kiasi gani kwa hapa? Kuna msanii anamiliki bebe mkali zaidi yako kweli?
Ah, niko single. Niko single, lakini pia nikiwa na bebe ni bebe yangu ndio inakuwa moto kuliko ya bebe ya mtu yoyote.
Uko single.
Hiyo inajulikana yani.
Kweli.
Na ushaonaga au sio? Kwa hiyo mimi nikichukua bebe nachukua bebe kweli, afu sio za kibongo bongo pia.
Sasa hivi unatembelea gari gani Harmorapa?
Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivyo yani magari si yapo mengi, afu mimi na yadi unajua. Kwa hiyo sitaki nizungumzie sana kuhusu magari kwa sababu the end of the day na do business ambazo zinahusiana na hizo, afu then ipo siku nitaweka pa public.
Public, okay.
Yeah, so kwa hiyo na hii yes.
Hapa kati tajiri Chui akatuambia amenunua Range bana.
Ah, yule muongo sana yule. Tusizungumzie yule nigga.
Basi bwana, mimi nikushukuru kwa time yako rafiki yangu, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tunasubiri sana hizo kazi zako mpya. Hebu zungumza kidogo na mashabiki.
Huu. Yeah, oh, mashabiki nawapenda sana na waamisi sana. Mwa, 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 mwa. So soon as possible, yes, I'm drop hit song, so freestyle session one, so everyone you need is support me like a handsome boy in this world without anyone. So kwa hiyo nawapenda sana, shout out sana. Yeah.
Okay, asante sana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,